Naam, ni matumaini yangu mu buheri wa afya. Karibuni katika kipindi chetu cha Kiswahili ambacho huwa tunakiandaa hapa mtandaoni. Na iwapo hujajiunga nasi na unatazama hii kazi, na kusihi ukaweze kubonyeza kidude cha kusubscribe, ndiposa tukaweze kuwa pamoja. Na leo hii ningependa tukaweze kuangazia baadhi ya maswali ambayo yanajitokeza katika tamthilia ya gredi ya 8. Kumbuka hapo awali tulikuwa tunaangazia baadhi ya vipengele ambavyo mwanafunzi wa gredi ya 8 yafaa akaweze kuvifahamu anaposoma tamthilia. Na mwishowe tuna maswali ambayo huwa wanaulizwa katika baadhi ya tathmini ambazo huwa wanafanya. Na leo hii ningependa tukaweze kuangazia mfano mmoja wa tathmini ambayo wanagredi ya 8 walifanya na njia zipi ambazo walifaa wakaweze kutumia katika kujibu maswali ambayo yalijitokeza kutoka kwa dondoo ambayo walipewa wakaweze kuisoma. Na tutasoma kwa ufupi, na hivi ndivyo dondoo inavyosema. Bi Fauzia na mumewe Bwana Hemedi wameketi sebuleni wakizungumza. Akimpa dawa na glasi ya maji. Maji ndiyo haya mume wangu, daktari alisema umeze dawa kwa wakati unaofaa. Utapata nafuu baada ya muda. Vipi kuhusu Yakobo? Alisema atakuja kuniona lini? Au anangoja kuja kulia kwenye matanga yangu? Huyo mtoto wetu wa kiume simuelewi tena. Kila siku anasema amebanwa na kazi. Kazi gani hii inayomsukuma mtoto kuwatelekeza wazee wake? Si neno. Angaa tunaye Suluhu. Nani angesema mtoto wa kike angekuja kutufaa? Licha ya dhuluma nyingi tulizomfanyia siku zile, bado ana moyo wa kutuhurumia. Mola atambariki leo na kesho ahera. Anadondokwa na machozi. Haya yameshapita, yaliyopita si ndwele mume wangu. Mwenyewe Suluhu alishakusamehe kitambo. Huoni yuko radhi kugharamia hata matibabu yako? Siku zile niling'ang'ania kumuoza kwa mzee Kizito. Tamaa ilikuwa imenifumba macho nusura nimtumbukize mwanangu kisimani. Nilikuwa kipofu kama jongoo. Hivi leo binti yangu angekuwa wapi? Nakumbuka mzee huyo alituacha mkono baadaye kutokana na maradhi ya ukimwi. Maskini mabinti waliovutiwa na mali yake. Wengi wao ni ngonda siku hizi. Wengine wameshamfuata katika safari isiyo na marejeo. Bora utawala wetu ulishikilia kikiki wito wa kutaka mabinti wote waelimishwe. Hao kaka zao tuliowategemea wanatufaa vipi siku hizi? Uongozi dhabiti ni msingi wa maendeleo. Lao viongozi wetu wasingekuwa waona mbele, jamii yetu ingekuwa bado imezama katika giza la mila potovu. Au wasemaje? Hayo ni kweli mke wangu. Haya, naomba nipumzike kidogo. Dawa hii inanitia kizunguzungu. Pumzika mume wangu. Anatazama jikoni. Hebu nami nikakuandalie chajio, sitaki dawa hiyo ikuzidie nguvu. Kwa hivyo, baada ya kusoma, wacha tukaweze kuangazia maswali ambayo yanajitokeza katika dondoo ambayo tumesoma. Na swali la kwanza ni hili. Ni mandhari yapi yanayojitokeza katika dondoo hili? Na tunapozungumzia mandhari, kwa kifupi mwanafunzi yafaa akaweze kufahamu kwamba mandhari tunarejelea kuhusu sehemu au mahali ambapo matukio yanafanyika katika kazi ya fasihi andishi. Na tunaporejelea dondoo ambalo tumepewa hapa, Tunapata kwamba katika maelekezo tunaambiwa kwamba Bi Fauzia na mumewe Bwana Hemedi wameketi sebuleni wakizungumza. Kwa hivyo, kutokana na maelekezo hayo, tukirejelea swali ambalo tumeulizwa hapa ni mandhari yapi yanayojitokeza katika dondoo hili, tunapata kwamba mandhari yanayojitokeza katika dondoo hili ni matukio yanafanyika nyumbani kwake Bwana Hemedi na Bi Fauzia pale sebuleni, na hayo ndiyo mandhari ya dondoo hili kulingana na swali la kwanza. Swali la pili ambalo tumeulizwa ni maudhui ni masuala yanayoangaziwa katika kazi ya fasihi. Eleza masuala yoyote matatu yaliyoangaziwa katika dondoo hii. Kwa hivyo kumbuka, swali ni mwanafunzi yafaa akaweze kueleza masuala yoyote matatu, si kutaja. Utapata kwamba wengi wa wanafunzi huwa wanataja na wasieleze. Kwa hivyo ni eleza masuala yote matatu yaliyoangaziwa katika dondoo hili. Na swala la kwanza ambalo limeweza kuangaziwa katika dondoo hili ni swala la ugonjwa au maradhi. Na nikielezea swala hili, tutarejelea pale kwa Bwana Hemedi ambapo anasema kwamba hayo ni kweli mke wangu. Haya, naomba nipumzike kidogo. Dawa hii inanitia kizunguzungu. Kwa hivyo kupitia kwa kauli ya Bwana Hemedi kwamba dawa hii inanitia kizunguzungu, tunapata kwamba alikuwa ni mgonjwa ambaye alikuwa anachukua dawa. Pia kupitia kwa kauli ya Bi Fauzia ambayo inasema kwamba maji ndiyo haya mume wangu. Daktari alisema umeze dawa kwa wakati unaofaa, utapata nafuu baada ya muda. Kwa hivyo tunapata kwamba Bwana Hemedi alikuwa anaugua. Pia kupitia kwa kauli ya Bi Fauzia ambapo anasema kwamba nakumbuka mzee huyo alituacha mkono baadaye kutokana na maradhi ya ukimwi. Kwa hivyo tuko pale na maradhi ambayo yameweza kutajwa na ni maradhi ya ukimwi. Kwa hivyo hivyo ndivyo mwanafunzi afaa aeleze anaporejelea swala la ugonjwa. Pia tunalo swala la ubaguzi. Tunapata kwamba katika hii jamii tulikuwa na ubaguzi wa watoto. Watoto wa kiume walikuwa wanapewa kipaumbele katika masomo ukiwalinganisha na watoto wa kike. Na hii kauli tunaipata kupitia kwa Bi Fauzia ambapo anasema kwamba si Bi Fauzia, ni Bwana Hemedi ambapo anasema kwamba bora utawala wetu ulishikilia kikiki wito wa kutaka mabinti wote waelimishwe. Hao kaka zao tuliowategemea wanatufaa vipi siku hizi? Kwa hivyo unapata kwamba kutokana na hiyo kauli tunapata swala la ubaguzi wa jinsia. Kando na swala la ubaguzi, pia tunalo swala la ndoa za lazima ambalo pia limeangaziwa. Na swala la ndoa za lazima tunapata kwamba kupitia kwa kauli ya Bwana Hemedi ambapo anasema kwamba siku zile niling'ang'ania kumwoza kwa mzee Kizito. Tamaa ilikuwa imenifumba macho, nusura nimtumbukize mwanangu kisimani. Nilikuwa kipofu kama jongoo. Hivi leo binti yangu angekuwa wapi?
Kwa hivyo hapo suala la ndoa za lazima linajitokeza ambapo Bwana Hemedi alikuwa amuoze bintiye kwa lazima kwa mzee Kizito bila kumsikiliza. Pia tunalo suala la elimu. Elimu pia ni suala ambalo limejitokeza katika dondoo hii. Tunapata kwamba kutokana na kauli ya Bwana Hemedi ambapo anasema kwamba bora utawala wetu ulishikilia kikiki wito wa kutaka mabinti wote waelimishwe. Na pia tunapata kwamba Suluhu alikuwa ni binti ambaye alikuwa amesoma ndiposa anaweza kuwasaidia wazazi wake. Na mwisho tunalo swala la uongozi. Na hili swala linajitokeza kupitia kwa kauli ya Bi Fauzia ambapo anasema kwamba uongozi thabiti ni msingi wa maendeleo, na lau viongozi wetu wasingekuwa waona mbele, jamii yetu ingekuwa bado imezama katika giza la mila potovu, au wasemaje? Kwa hivyo tunapata kwamba kupitia kwa hiyo kauli hii ni jamii ambayo imekumbatia uongozi bora. Kisha tunalo swali la tatu ambalo linasema ni jambo lipi analojutia Bwana Hemedi kulingana na dondoo hii? Jambo ambalo Bwana Hemedi anajutia ni kung'ang'ana kumuoza bintiye kwa mzee Kizito. Anajutia sana ile hali yake ambapo alikuwa anataka kumuoza bintiye kwa mzee Kizito, anajutia sana. Kisha swali linalofuata linasema kwamba andika sifa moja ya Suluhu. Tunapata kwamba Suluhu ni msamehevu. Hiyo ndiyo sifa yake kutokana na kauli ya mamake Bi Fauzia ambaye anasema hayo yameshapita na yaliyopita si ndwele mume wangu. Mwenyewe Suluhu alishakusamehe kitambo. Na pia tunapata kwamba Suluhu ni msomi. Na mhusika wa pili ni mzee Kizito. Na mzee Kizito sifa yake moja tunapata kwamba ni tajiri. Na hii sifa ya utajiri tunaipata kutoka kwa Bi Fauzia kwamba anasema kwamba nakumbuka mzee huyo alituacha mkono baadaye kutokana na maradhi ya ukimwi. Maskini mabinti waliovutiwa na mali yake. Kwa hivyo hapo tunapata kwamba huyu ni mzee ambaye alikuwa tajiri. Pia sifa yake ya pili tunapata kwamba alikuwa mgonjwa, na sifa hiyo inajitokeza kwa hiyo kauli ya Bi Fauzia. Anasema kwamba nakumbuka mzee huyo alituacha mkono baadaye kutokana na maradhi ya ukimwi. Kisha swali la mwisho linasema kwamba mwandishi wa dondoo hii ametumia mbinu mbalimbali za lugha, huku ukitolea mifano mwafaka. Taja mbinu zozote tatu kati ya hizo. Kwa hivyo mbinu ya kwanza tunapata kwamba ni tashbihi, na tashbihi imetumika pale ambapo tunapata kwamba nilikuwa kipofu kama jongoo. Hii ni kauli ya Bwana Hemedi. Mbinu ya pili ni nahau, ambapo tunasema kwamba wengi wao ni ngonda siku hizi. Hiyo ni kauli ya Bi Fauzia. Pia hapo kwa nahau tunapata kwamba alituacha mkono. Alituacha mkono pia ni nahau. Kisha tunayo mbinu ya tatu ambayo ni methali. Methali ambayo imetumika hapa ni yaliyopita si ndwele. Hii ni kauli ya Bi Fauzia. Kwa hivyo, hivyo ndivyo mwanafunzi yafaa akaweze kujibu maswali ya dondoo ya tamthilia. Asante.